Belio Kipsang ameshuhudia kuanza kwa mtihani wa KCPE na KPSEA katika kaunti ya Nakuru. Belio Kipsang amesema kuwa usalama umeimarishwa ili kuhakikisha kuwa wanafunzi na wasimamizi wa mitihani wako salama wakati mitihani hiyo inaendelea. Aidha, Kipsang ametoa onyo kali kwa watakaopatikana wakishiriki kwenye udanganyifu wa mitihani hiyo.
Akizungumza wakati wa kufunguliwa kwa makaratasi ya mtihani wa KCPE na KPSEA, Belio Kipsang ametoa hakikisho kwa watahiniwa wote kwamba usalama umeimarishwa, huku akitoa onyo kali kwa watakaopatikana wakishiriki udanganyifu, akisema watachukuliwa hatua kali za kisheria.
We have had challenges of early exposure where people would open their paper after they leave the container. We are trying to deal with that this year by making sure that we collect this examination twice for the KCSE from Monday, so that we can be able to make sure that the integrity of our examination is assured and protected.
Katika kaunti ya Pokot, usambazaji wa mtihani wa KCPE na KPSEA pia ulianza vyema, ijapokuwa usafirishaji wa mitihani ulitatizika katika eneo la Sigor kufuatia mvua kubwa kunyesha. Haya yanajiri huku kikosi kinachoshughulikia usalama kaunti hiyo kikiwahakikishia watahiniwa kuwa usalama u imara, hususan maeneo ya mipaka ya West Pokot na Elgeyo Marakwet.
Ningetaka kutoa onyo kwamba yeyote atakayeshikwa akijaribu, pengine tutampeleka mahali ambapo tutapeleka kwa Wizara ya Usalama ili uweze kudeal na hiyo hali.
Hatimaye katika kaunti ya Kirinyaga, watahiniwa 25,000 walishiriki mtihani huo. Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Tobiko Naiyoma alisema kuwa watahiniwa 12,500 wanafanya mtihani wa KCPE huku wanafunzi 13,000 wakifanya mtihani wa KPSEA. Aidha, aliwahakikishia wakazi kuwa zoezi hilo litaendelea vyema na maafisa wa usalama wako macho katika kaunti nzima kudumisha amani na usalama wakati wa mtihani.
Tumepeana usalama wa kutosha. Askari wale tumedeploy ni 600 kuhakikisha kila center iko na askari wa kutosha, na pia sisi tuko na timu ya monitoring. Kumaliza hapa, tunaenda kuangalia mashule tuone vile mtihani inaendelea. So far hatujaona challenge yoyote, tumeona mvua inaanza kuja kidogo kidogo, lakini kwa sababu masiku pia ni machache, tunaweza maliza bila kutatizwa na mvua, at least ya primary.
Catherine Saina, Look Up TV.
Na mtazamaji, tukiendeleza.